Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninayo taarifa mpya kutokea jeshi la polisi kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Paul Makonda jana kuwataka wabunge wote wanaozurura ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kurejea bungeni mjini Dodoma ndani ya masaa 24, vinginevyo atawakamata. Ilikuwa ni kama masiara na watu wakawa wanataniana kwenye mtandao wa kijamii, wengine wanakejeli, wengine wanaunga mkono na nini, lakini issue imeshakuwa serious sasa hivi, sio utani utani kama ambavyo wengi mnapuuza. Jeshi la polisi limetoa taarifa kwa vyombo vya habari. Ni taarifa ambayo nikitizama hapa imesainiwa na Ronald K Makonda ACP, alafu ni kwa niaba ya kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam tarehe 7 mwezi wa 5 2020. Taarifa rasmi hiyo, sikiliza kwa makini na kuletea. Taarifa kwa vyombo vya habari. Kufuatia agizo la mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda la tarehe 6 mwezi wa 5 2020 kwa waheshimiwa wabunge ambao wapo mkoa wa Dar es Salaam badala ya kuwa bungeni Dodoma, alitoa masaa 24 wawe wamesharejea bungeni. Kwa wale ambao bado wapo jijini Dar es Salaam wanatakiwa kwa hiari yao kuripoti ofisi ya upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa mahojiano. Naomba nirudie. Kufuatia agizo la mkuu wa mkoa wa Kufuatia agizo la mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda la tarehe 6 mwezi wa 5 2020 kwa waheshimiwa wabunge ambao wapo mkoa wa Dar es Salaam badala ya kuwa bungeni Dodoma, alitoa masaa 24 wawe wamesharejea bungeni. Kwa wale ambao bado wapo jijini Dar es Salaam wanatakiwa kuripoti kwa hiari yao ofisi ya upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa mahojiano. Saini imepigwa hapo na nimekwambia anaitwa Ronald K Makonda ACP kwa niaba, yani ile KNY, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Taarifa imetoka leo mbichi kabisa tarehe 7 mwezi wa 5 2020. Tujikumbushe kidogo movie ilivyoanza. Jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alitoa taarifa yake kwa vyombo vya habari, akaeleza kwamba kuna wabunge ambao wameshindwa kutekeleza majukumu yao, wamekuja Dar es Salaam kuzurura, na hivyo anawataka kuondoka na kurejea bungeni Dodoma mara moja, vinginevyo ndani ya masaa 24 watakamatwa.
Natoa masaa 24 kwa wabunge wote walioko Dar es Salaam kurejea Dodoma. Mbunge anayepaswa kuwepo Dar es Salaam ni yule ambaye ana kibali cha Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Watu wakachukulia masiara. Baadaye kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii lakini na vyombo mbalimbali vya habari walisikika na kuonekana viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakizungumza. Miongoni mwa waliozungumza na kukejeli kupinga kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni pamoja na Zitto Zuberi Kabwe. Aliweka tweet mbili kwenye mtandao wake wa kijamii. Moja alisema, sintakwenda Dodoma, nitakaa Dar es Salaam kwa uhuru kabisa, najilinda dhidi ya corona, mimi binafsi na familia yangu nitakaa nyumbani, ninawalinda wapiga kura wangu wa Kigoma mjini pia. Haya masaa 24 aliyotoa mkuu wa mkoa yaishe kwa wabunge ni upuuzi, aniguse athubutu. Tweet yake ya pili ni hii: mimi ni mbunge wa Kigoma mjini, nipo Dar es Salaam, sijakwenda Dodoma bungeni kwa sababu ninaamini kuwa bunge lilipaswa kuahirishwa ili kupambana na corona. Sintakwenda Dodoma. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hana mamlaka yoyote ya kuniamulia niwe wapi katika Jamhuri ya Muungano. Haya, tumalizane na Zitto, tuingie kwa mchungaji Peter Msigwa. Yeye amezungumza haya.
Na kauli ya watu wote wenye akili, busara na hekima wanatakiwa waipuze na wampuze. Kwanza katika chain of command, mkuu wa mkoa Si kiongozi wa mbunge na wala hana mamlaka yote juu ya mbunge, ni kumpuza tu. Na mimi nimesema niko Dar es Salaam, akitaka aje nikamate, niko maeneo ya Kawe ndio huwa nafikia. Kwa hiyo sitaki kututisha tisha hapa. Na kimsingi binafsi nimekereka sana na kauli yake.
Kwa undani wa taarifa hii kidogo, hebu nikupe nafasi ya kumsikiliza Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, anaitwa Dr. Rugemeleza Nshala, akizungumzia suala hili.
Hakuna sheria ambayo inampatia mkuu wa mkoa yeyote katika nchi yetu mamlaka ya kumshika, kumweka ndani mbunge yeyote yule. Lakini kwa kuwa mtu amesema kwamba ahudhurii bunge, anapinga kitu fulani, hiyo ni haki kabisa mojawapo ya kikatiba ambayo inaruhusiwa na wabunge kuweza kuonyesha kutokubaliana na kitu au kutaka kitu fulani kiweze kutekelezwa. Ni utamaduni mabunge yote duniani kwa watu hata kutoka nje ya bunge kwa kupinga kitu fulani, na hiyo haki imelindwa na inalindwa katika nchi yetu. Kama mbunge asipohudhuria bunge ni kwamba ananyimwa moja kwa moja posho zake, sababu bungeni pale una siku unayohudhuria ndio ambayo unalipwa posho yako. Kama uhudhurii siku hiyo, basi unakuwa hujapati. Kwa hiyo kuna adhabu ya moja kwa moja kwamba ambayo unaipata ambayo ipo kisheria, nadhani kwa kanuni za bunge ni kwamba wewe ulipwi posho yako ya siku hiyo. Kwa hiyo kwa usipoingia bungeni, ile posho yako ya mahudhurio ya siku ile unakuwa ulipwi.
Ametumia neno kali kidogo ambalo naweza kusema atawakamata kama wale wanaofanya biashara ya ngono, ukahaba. Si kwamba kuna mahala ambapo kutakuwa na jinai hapo.
Ni kosa gani ambalo amelitenda kusema kwamba mimi sihudhurii bunge? Akisema sihudhurii bunge ni kwamba tayari ameshajipatia adhabu, na kikanuni kwamba mtu anapoteza sifa ya kuwa mbunge kwa kutohudhuria vikao vitatu mfululizo vya bunge. Ni kama ambavyo alifanyiwa na mbunge Nassari wa Arumeru, kwa hiyo hakuhudhuria vikao vitatu mfululizo. Kwa hiyo spika anaweza kusema kwamba huyo sasa amepoteza sifa ya kuwa mbunge. Akishahudhuria kwa siku moja tu katika miezi mitatu, hata kama bunge likaa miezi mitatu, maana yake tayari ameshahudhuria ile bunge. Huwezi kusema kama hajahudhuria hilo bunge. Na hakuna kifungu chochote cha sheria katika nchi yetu ambacho kinasema kwamba mbunge asipohudhuria bunge ametenda kosa la jinai au amekuwa mzururaji. Kwa hiyo of course ni mambo ya kisiasa, wakati mwingine inaenda kisiasa, na haijawahi kusikika hata mara moja kwamba kuna mbunge anafurumushwa. Kwa hiyo ni vema tu kwamba tuwashauri tu kwamba watu wana haki wana uhuru wa kutembea, uhuru wa kukaa mahali popote pale. Nchi yetu tofauti na nchi nyinginezo, tunakaa katika maeneo yetu, eneo lote nchini, isipokuwa kama pengine ni mbuga za wanyama au maeneo ambayo yamekatazwa kwamba watu wasiwepo maeneo pengine ya jeshi, lakini kuwa mjini Dar es Salaam na watu na makazi yao hawezi kuwa mzururaji.
Dokta, kuna mgongano hapa kati ya serikali kwa upande mmoja na bunge kwa upande mwingine kama nguzo zinazosimamia dola.
Unaweza kusema kwamba tu ni mgongano wa kuzusha, haupo kisheria. Sheria iko wazi, mbunge asipohudhuria bunge anakosa posho yake, lakini mbunge asipohudhuria bunge kwa kupinga kitu fulani hawezi kuwa mzururaji.
Kwanza nimpe neno la faraja pale dadangu Mariamu Msabaha, Mheshimiwa Mariamu Msabaha, ambaye alisema kwamba wanatuombea mabaya, kwamba yatukute mabaya. Mheshimiwa Spika, sifa ya Mariamu ni mkazi wa Jang'ombe huyu, lakini yeye ndio mwenye ofisi nzuri kabisa ya Chadema katika Tanzania hii, katika jimbo la Mpendae pale amejenga ofisi moja kubwa sana. Sasa dadangu Mariamu, nikupe faraja moja. Anavyotaka mtu sio anavyotaka Mungu. Anotaka Mungu ndio anokuwa mtu, yeye atafanya tu mambo yake mengine. Na wale waliosema kwamba wanakimbia kifo kwa kukimbia kwenye bunge, si kweli, wanajidanganya tu. Mungu anasema aina matakunu yudrikumul mautu walau kuntum fi buruji mushayyad, mtakapokuwa nyinyi mauti atakufikeni tu hata mkiwa katika ngome madhubuti. Na chengine wanaambiwa kwamba kul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, hayo mauti mnawakimbia atakukuteni tu. Lakini chengine, wama tadri nafsu madha taksibu ghadan, nafsi haielewi kesho itachuma nini. Wala tadri nafsu bi ayi ardhin tamut, wala nafsi haijui itakufa katika pahala gani, haijui kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, umauti ni wake Mungu. Kwa hiyo wao wanasema wanakimbia hapa corona, lakini wako mnadani huko, wako mnadani huko, wanaenda mnadani. Jumamosi tuwakuta mnadani huko. Sasa wanakimbia corona hiyo kule mnadani na hapa bungeni, wapi inapatikana kirahisi? Na ndio maana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema atawakamata huko. Kwa hiyo hiyo sisi wala tusiwe, sio kitu cha kusema hivi. Mheshimiwa Spika, kuna kisa kimoja za mitume kilitokea. Alikwenda mtu mmoja kwa Mtume Sulemani. Yule mtu akawa akamkuta mtu mwingine kwa Mtume Sulemani. Kwa hiyo yule mtu akawa anamtizama sana yule mtu alokana na Nabii Sulemani.
Yule mtu akapata hofu, akamuuliza Nabii Sulemani, huyu ni nani? Akaambia huyu ni malaika anotoa roho. Kwa hiyo pale yule mtu akamwambia Nabii Sulemani, una uwezo wa kunihamisha nchi? Nabii Sulemani alikuwa na uwezo wa kuamrisha upepo. Akamwambia upepo, mchukue huyu mpeleke China, kwa sababu amemwogopa, amesikia pale pana Israeli pale. Kwa hiyo akachukuliwa pale akapelekwa China. Anafika China tu anatua tu anamkuta yule aliyoambiwa huyu ndo malaika anotoa roho. Anamuuliza, da, nilishangaa sana nilipokuwa nakukuta kule, akati niliambiwa nije nikutoe roho huku China, wewe akati huo uko kule Jerusalem. Sasa kwamba kumbe mauti hakimbiliki. Kwa hiyo tusijidanganye hata siku moja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.